Leo hii Rais William Ruto, ambaye amekuwa akihudhuria hafla ya mazishi ya dadake Moses Kuria, amechukua muda huu kujibu madai ya kwamba IEBC imekataa kufungua seva za IEBC. Katika matamshi ya kuchekesha, Rais William Ruto asema wazi ya kwamba seva za IEBC ziliweza kufunguliwa na Bwana Chebukati na hata kupelekwa katika bandari ya IEBC. IEBC imewataka viongozi wa Azimio la Umoja wanapaswa kueleza wazi ni seva ipi wanayotaka ifunguliwe wakati zilikuwa tayari zimefunguliwa. Rais amemwambia kiongozi huyo mkuu wa upinzani kwamba fomu zote za 34A na fomu ya 34B tayari ziliweza kufunguliwa na zipo katika bandari ya IEBC. Vilevile, Rais William Ruto ameweza kujibu madai yaliyotolewa na kiongozi wa chama cha Azimio ya kwamba uchaguzi uliokamilika mwaka uliopita uliweza kukumbwa na udanganyifu. Vilevile, Rais William Ruto ameweza kuweka wazi ya kwamba bei ya bidhaa kama unga imeweza kuongezwa na serikali yake. Ameweza kukana madai hayo siku ya leo. Kulingana na Rais William Ruto, hatua ya chama cha Azimio la Umoja kufanya maandamano katika eneo la Kamkunji imeweza kumlenga kumfanya awe na wasiwasi ili waweze kumnyoshea mkono kwa ambao hawataweza kumfanyia kazi. Rais ameweka wazi ya kwamba hatatishwa iwapo kiongozi huyo wa chama cha upinzani ataweza kumtambua kama rais au la. Vilevile, Rais William Ruto ameweza kusisitiza ya kwamba hayuko tayari kunyosha mikono yeye pamoja na wafuasi wake kwa wapinzani. Rais ameahidi kuwasaidia wananchi wa Kenya na kutowadhulumu watu wachache wanaoandamana. Vilevile, Rais William Ruto ameweza kuapa hataweza kutishwa na upinzani. Je, maoni yako ni yapi kuhusu alichokisema Rais William Ruto? Ningependa uweze kunifahamisha katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.